Kwa Simba Sports Club tumefanikiwa kumaintain status ile ya mafanikio kwa kipindi cha miaka 6. Na unapozungumzia miaka 6 maana yake wachezaji wanaingia, wanatoka, wachezaji wanapungua viwango, lakini taasisi imeweza kusimama imara ndani ya kipindi hiko na kuweza kufika hatua ya robo finali ndani ya miaka 6 mfululizo. Na ukitaka kuangalia sio jambo jepesi, ukitafuta timu ambazo zimekuwa na consistency ya kucheza robo finali 6 katika michuano ya CAF kwa Afrika hii haziwezi kufika timu 3. Ukitazama kwenye kundi letu hili mwanzoni kabisa, timu ambayo ilikuwa ni kubwa kuliko timu zote ni Simba Sports Club, kwa maana sisi ndio tuna ranki nzuri kwenye CAF. Sasa ni vema tukaonesha huo ukubwa wetu mwishoni mwa msimamo wa kundi A kwa kuongoza kundi letu. Na mimi hiyo naona inawezekana kabisa kama wanasimba kila mmoja kwenye eneo lake atatimiza wajibu wake. Inawezekana kuna mtu akachukulia poa kwamba mechi ya mwisho haina faida kwa sababu tayari tumeshafuzu. Mimi niwaambie wanasimba ya kwamba mechi ya mwisho ndio yenye faida kubwa kweli kweli. Na asitokee mtu akabaki nyumbani kwa sababu tayari Simba imefuzu. Bado Simba kuna kitu muhimu mno tunakitafuta tarehe 19.
Najisikia faraja kwanza kama shabiki wa Simba, lakini vile vile kama mtendaji mkuu, kwa maana najua matarajio na mategemeo ya mashabiki wetu ni kuhakikisha yanafanya vizuri katika mashindano ya kitaifa na kimataifa. Ni moja ya matarajio yetu kwa sababu kwa kuangalia mipango ya mwalimu toka tunatoka Tanzania tulijua kwamba mipango yake na benchi la ufundi itafanya kazi katika mechi yetu dhidi ya Bravos, na ndio maana unaona kila Mtanzania alikuwa anajua kwamba mechi hii itakuwa na matokeo mawili, kama sio pointi 3 basi pointi 1 ambayo ni sare, na kwetu imetosha kutupa ushindi na kuqualify kwenye stage ya pili ambayo ni quarter finals.
Nashukuru kwa pongezi na hongera, lakini kikubwa tu kwanza tuwashukuru wachezaji wetu kwa kazi kubwa walioifanya. La pili tushukuru benchi la ufundi kwa kazi kubwa pia walioifanya. Tumeweza kuqualify kwenda katika hatua ya robo finali kwa mara nyingine tena. Ni jambo ambalo kwa kweli ni la kumshukuru Mungu, haikuwa rahisi sana. Kwanza tunashukuru hili limekwisha na halijaisha kwa maana mmoja nyingine. Upande mmoja tumemaliza kwa sababu tumequalify, upande mwingine tunataka kuongoza kundi. Bado tuna mechi moja mkononi dhidi ya Constantine ambayo tutaenda kucheza Dar es Salaam. Mechi hiyo itakuwa na mambo makubwa matatu. Ya kwanza, kulipiza kisasi kwa sababu walitufunga kwao. La pili, tunataka tupate pointi zaidi ili tuweze kuongoza kundi. Lakini pia wachezaji wanataka kutoa shukrani zao kwa watazamaji, wapenzi na washabiki ambao wameunga mkono kwa kipindi chote tangu tumeanza mashindano katika hatua ya makundi na hatua ya second round ambayo tulicheza na Ahli Tripoli.